Nimewahi kusikia kwamba hayati Dr. Moses Kulola alikuwa shabiki kindakindaki wa Yanga mpaka kupelekea kumpatia moja kati ya jukuu zake jina la Yanga. Ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli. Mwaka 1957 baba akiwa kwenye maombi mazito sana. Maana ilikuwa anapoelekea kumaliza mwaka, baba alikuwa na maombi mazito kwa mwaka unaofuatia. Akiwa kwenye maombi akaonyeshwa yuko kwenye jumuiko kubwa sana la uwanja wa mpira. Akajiuliza ni nini hiki? Watu wanashangilia, wanajiandaa kwa ajili ya mpira. Kukawa na timu mbili zinakwenda kushindana. Timu ya kwanza ikaingia imevaa jezi nyekundu na nyeupe, ikashangiliwa sana sana sana. Timu ya pili ikaingia imevaa jezi za kijani na njano na nyeusi, nayo sasa ikashangiliwa mno kupita ile wa kwanza. Basi anatazama tu, basi wakaanza kucheza, wakaanza kucheza, wakaanza kucheza, wakaanza kucheza. Timu ya jezi nyekundu wakawa na moto sana na mbio sana, wakaenda wakafunga bao moja. Hao wenye jezi ya njano washabiki wake wakanyong'onyea, lakini baada ya muda ile timu ikagain ile momentum, wakaanza kuwashambulia jezi nyekundu, wakafunga bao la kwanza, wakafunga bao la pili, wakafunga na bao la tatu. Mwisho wa mchezo wenye jezi za kijani na njano wakawa wameshinda. Bwana akasikia sauti anamwambia, hii ndio timu yako, timu ya ushindi. Sasa akajiuliza, kwa nini timu ya ushindi? Mimi mbona nilikuwa sijaomba hilo? Akaambiwa hii ndio timu yako ya ushindi.
Yeah.
Basi sasa yani kuanzia wakati ule automatic akaamua kuipenda Yanga toka mwaka 57. Imekwenda hivyo kila mahala Yanga, kila mahala Yanga. Waliowahi kukutana Mwalimu Nyerere mpaka akazungumzia habari hiyo, hata walipokutana na Mkapa. Sasa mjukuu wake wa kwanza ambaye ni mwanangu mimi wa kwanza, nilimpa jina la Ivan Young. Nilimpenda sana Andrew Young, alikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani, kwa jinsi alivyokuwa mpatanishi sana wa dunia. Sasa mimi nikamuita Ivan Young. Baba akasema hapana, huyu ndo mzao wangu wa kwanza kwa wajukuu. Huyu anaitwa sio Young tu, anaitwa Yanga. Basi mwanangu lile jina likafunika ile Ivan, na alipewa jina la Moses kama mjukuu wa kwanza. Na baba, viongozi wa Yanga wa zamani wanamfahamu, walimfahamu sana kwamba ni mwanachama. Hata kipindi fulani marehemu kocha Tambwelea na Nzoisaba Tauzani walipokuwa Mwanza, mimi niliwahi kuwa katibu wa Yanga Mwanza. Mimi ni Yanga sana. Mimi ni mwanachama, mimi ni mwananchi. Na familia yote mpaka wajukuu wote, familia yetu sisi ni Yanga wote.
Okay.
Na mwanangu mimi wa nne ni katibu wa Yanga Facebook. Ni katibu wa Yanga. Kwa mzee alikuwa ni Yanga. Viongozi wa Yanga wakaja nyumbani pale, kocha Tambwelea na Nzoisaba Tauzani. Tambwelea akamwambia, ulikuja kwetu zamani sana Kongo, nilihudhuria kwenye mkutano nikiwa mdogo. Tauzani akasema ulifika Burundi mimi nikiwa mdogo. Kwa leo tumefurahi kuja nyumbani baba, tuombee tukashinde. Baba aliwaombea sikio na Yanga wakashinda mechi hiyo. Ilikuwa CCM Kirumba. Na mpaka baba anatwaliwa, watu wote wanajua ni Yanga. Labda nitoe wito tu kwa Engineer Hersi. Engineer Hersi, familia ya Kulola ni wana Yanga. Tunaomba siku moja utupe kibali tukutane na wewe. Mimi ni mwanachama wa Yanga na familia yote. Pazia ni Yanga, huwa namuona sana. Sisi ni Yanga. Na tunakuomba tu ikikupendeza Engineer Hersi na klabu ya Yanga, basi na katika kuweka kumbukumbu na ya mzee Kulola, basi klabu ya Yanga ihusike. Ihusike, wadau mumkumbushe, na habari ikimfikia bwana Pazia basi mfikishie. Tunamuomba kumwenzi mzee Kulola kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mwana Yanga. Kikwete anafahamu kwamba mzee Kulola ni Yanga, marehemu Mkapa, Mwinyi anafahamu kwamba Yanga yeye ni Yanga, Mwalimu Nyerere alikuwa anafahamu. Kwa hiyo viongozi wote walikuwa kimaliza mazungumzo yote wanazungumzia Yanga yao. Kwa hiyo ni Yanga mzee Kulola.